Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi, na sasa ni wasaa wa habari za biashara. Mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA imepata mafanikio makubwa katika bandari ya Mtwara baada ya kufanya maboresho makubwa na kuiwezesha bandari hiyo kuhudumia shehena zaidi ya tani milioni 2 kwa mwaka kutoka chini ya tani 500,000 kwa mwaka iliyokuwa inahudumia kabla ya uongozi wa awamu ya sita kuingia madarakani. Tupate taarifa zaidi.
Bandari ya Mtwara, lango kuu la maendeleo ya uchumi ukanda wa kusini hapa nchini. Miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, bandari hii imewezeshwa uwezo wake wa kuhudumia shehena kubwa, ambapo sasa imekuwa na uwezo wa kuhudumia shehena zaidi ya tani milioni 2 kwa mwaka kutoka chini ya tani 500,000 kwa mwaka.
Kwenye miaka 4 5 nyuma ilikuwa inahudumia chini ya tani 500,000. Lakini leo tunapozungumzia bandari ya Mtwara tunazungumzia bandari ambayo imeweza kwenye mwaka uliopita wa fedha 24/25 imehudumia zaidi ya tani milioni 2.5, na mwaka huu wa 2025 2026 tunakwenda kuhudumia zaidi ya tani milioni 2.5.
Sasa bandari hii imeanza kuhudumia shehena ya mafuta ya kwenda nchi zisizo na bahari zinazopakana na Tanzania upande wa kusini, yani Malawi na Zambia.
Sasa hivi tumeanza kuhudumia mzigo wa transit wa mafuta unaokwenda kwenye nchi za Zambia, Malawi, Burundi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo bandari ipo na inaelekea wapi.
Wakulima wadogo wadogo 62,000 nchini wamenufaika na mafunzo ya kilimo cha mboga mboga na matunda yaliyotolewa na Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti na Uendeshaji wa Kilimo cha Mboga Mboga Kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika, World Veg, ili kuwasaidia kuongeza uzalishaji na kujikwamua kiuchumi.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa hafla ya kufunga rasmi utekelezaji wa mradi huo unaoitwa AID unaofadhiliwa na taasisi ya kimataifa ya International Maize and Wheat Improvement Center, meneja wa program Tanzania wa World Veg Coleta Nduguru amesema mradi huo umekuwa na tija tangu kuanzishwa kwake mwaka 2023 katika mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro pamoja na visiwani Zanzibar.
Tumejifunza pia kupitia huu mradi kurasimisha biashara mbalimbali za wakulima. Sasa hivi unaona kwamba wakulima wengi wameingia kwenye mfumo rasmi kupitia huu mradi. Kuna kaya zaidi ya 10,500 zilizopata mbegu bora za mboga mboga.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa kilimo mifugo Zanzibar, Dr. Abdalla Ibrahim Ali ameipongeza World Veg kwa mchango huo mkubwa katika kuinua kilimo cha mboga mboga na matunda hapa nchini.
Kuwashukuru waandaaji na hawa ambao ni World Vegetable Center kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya hapa Tengeru, na nahisi kwamba kuna haja ya kuendelea tena mradi kama huu kwa zile sehemu ambazo haujafika kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania huku bara.
Kwa hivyo tujiandae kimawazo, tujiandae teknolojia, tujiandae kama taasisi kuangalia nini itasaidia watu. Tayari research zinaonyesha kwamba kuna baadhi ya mambo mengi ambaye hatujazifanya. Tuwape wakulima wetu pamoja na jamii inayotuzunguka nafasi kusaidia kuandaa andiko mradi.
Na ninaamini kupitia mashirikiano haya na kupitia mafunzo ambayo tumejifunza kwa mradi huu, tunapiga hatua nyingine mbele sasa kuendeleza yale yote ambayo tumejifunza na kuhakikisha kwamba tunakuwa na maendeleo endelevu, tunakuwa na lishe endelevu.
Abasi Mlilapi, Channel 10.
Ndivyo ambavyo natamatisha habari za biashara. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea utaungana naye Esther Mtebe katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani.